Ni kwamba hao waheshimiwa, unajua uongozi ni jambo kubwa. Na uongozi unaanzia hapo chini, kwanza kama hivi mtaa, kata, baadaye tarafa, wilaya, endelea. Lakini huu ndio msingi. Msingi wa uongozi huko chini. Hawa ndio watu wa kwanza ndio tunawakimbilia tukipata shida za kiusalama, amani itakuvurugika, hawa ndio wa kwanza kutuweka pamoja. Wanatusemea kwa mkuu wa wilaya, wanatusemea kwa mbunge na kadhalika na kadhalika. Alafu unaona kwa sehemu kubwa hao waheshimiwa wanajitolea, hawalipi. Kwa hiyo tukaona sisi kwamba angalau kwa uchache tuandalie kidogo sherehe kidogo, kwa kusema tuwaage angalau wajitiwe moyo kwamba tunathamini mchango wao. Kwa hiyo ni hilo tu. Na pia kuhimiza tunaenda kwenye uchaguzi kesho kutwa, serikali za mtaa, basi tungeomba uchaguzi wa amani, uchaguzi wa tulivu, watu wakauze sera, sio matusi. Uchaguzi usifarakanishe. Uchaguzi ukisha kupita 2020 tubaki kwa nchi 20 ngapi? 24. Huwa mtaa ukisha kupita tubaki kwa nchi moja yenye upendo, yenye mshikamano. Kwa hata hawa pengine na wenzao na wasa hivyo kwamba twende tukauze sera, sio matusi. Hotuba zetu zote za kampeni zichochee umoja zaidi, mshikamano zaidi. Kanuni na sheria za uchaguzi ziheshimiwe kwa kila chama, kwa kila mgombea. Mimi sio mwanasiasa na sitakuja kuwa mwanasiasa milele, kwa sababu wao wakanikoti wewe mzee wako pengine ana, mimi sio mwanasiasa na sitakuja kuwa mwanasiasa. Nazungumza tu kama mwananchi wa kawaida, angalau mwenye uzoefu kiasi fulani, si sana kuhusu kaka nchi ketu. Kwa hiyo ndio kilichonisukuma sana hicho cha kushiriki na waheshimiwa leo. Kwanza sema jamaa wachapa kazi, wana busara sana, sio unafiki. Nasema toka moyoni. Wana busara kubwa sana ya uongozi. Sana. Hawana hamaki, hawana kashfa za kijingajinga. Kwa hiyo mimi nimekaa miaka 30 hapa, zaidi ya 30. Sijawahi kuandaa kitu kwa ushukuru kata. Hii ni mara ya kwanza sababu ya uongozi wao ambao umetukuka, ule wa kwetu kule mtaani. Maana nchi ndio uongozi unaanzia kusini bwana. Viongozi wamekuwa wazuri sana. Tungeomba hata viongozi wajao waige hao wazee au katika vyama vyao na nini, watuletee watu kama hao. Sielewa. Kwa hiyo ni watu ambao kwa moyo wangu wote wamekuwa hawana hamaki katika maamuzi, hawana haraka katika maamuzi, watu waungwana, hawana upendeleo. Hata mwenyewe japo ni mchungaji hivyo, lakini hawajui kunipendelea. Kama huyu bwana huyu akajima huyu, kesi mbili zimenishinda. Kuna mara pale jirani na jirani yangu pale, akanishtaki kwa huyu bwana, mbili zikanishinda, kama mimi si ndio mimi na hatia. Akasema hapana mchungaji, mnajenga ukuta hapa. Si umeelewa? Hapa hapana, hapa jenga bomba la maji, hamna namna. Kwa pamoja na mambo yote hayo, sikutoa filimbi za kata za usalama, bado hawaangalii sura kwenye uongozi wao. Ukikosea, hivyo unaelewa vizuri? Maana sisi sasa ni utuko kwa huyu bwana Kajima na wewe wa Kibango. Kwa hiyo ni watu ambao ni viongozi. Na hiyo ndio pointi kubwa. Kwamba pamoja na yote kwamba mimi ni mtu wao, sijui nini nawasaidiaga, lakini bado hiyo ilikuwa sio sababu ya mimi kuvunja sheria. Eti mwenyekiti, kesi mbili zimenishinda mimi.
Mwenyekiti njoo kwako.
Nasema miongoni mwa sifa za jamaa, pamoja mimi ni mtu wao, rafiki yao, lakini kwenye kesi hawana upendeleo.
Ndio.
Kuna kesi mbili bwana ameendesha zimenishinda mbili, akanihukumu. Jenga mchungaji, hakuna namna, jenga ukuta. Si ndio bwana?
Ni kweli kabisa.
Kwa ni viongozi ambao wana sifa zote, hawana upendeleo, hawana nini.
Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa. Kwa sababu kila mtu ana haki mbele ya sheria. Kwa hiyo inapokuja swala ni mgogoro, basi ni lazima tuangalie haki iko upande gani. Na siku zote mtu anayenyimwa haki huwa analalamika sana. Na yule mtu uliyempa haki akijua kwamba ile haki ulimpa lakini sio ya kwake, vile vile atakudharau, atakuona kiongozi hutoshi kwa sababu umempendelea. Lakini kwa sababu umempa haki na yeye anajua kabisa haki hii amepewa kiongozi huyu, mimi sikudhulumiwa, basi naye atashukuru, atakuona ni kiongozi bora, na ndicho alichokifanya mchungaji hapa. Tunamaliza salama sasa hivi na unaona amekuja ametuani.
Tumalize.
Zawadi. Asante sana.
Memaliza.
Namshukuru mchungaji kwa sababu ya ushirikiano. Amekuwa ametupa ushirikiano mkubwa sana. Vyovyote vile wakati tunapokuwa katika jamii, kuna mambo mengine ya kijamii ambayo tunahitaji pia mchungaji tusaidie. Kwa mfano mimi hapa mchungaji tulikuwa tunaanzisha ulinzi shirikishi, alitupa radio call katika mtaa wetu. Kwa ni mtaa wa kwanza kabisa kuwa na radio call nadhani katika kata ya Makuburi. Kwa hiyo tunamshukuru sana. Hata juzi hapa amezungumza mwenyekiti mwenzangu wa Kibangu, amenipatia, najenga ofisi ya serikali ya mtaa pale. Amenipatia mifuko 10 ya simenti. Na yeye aliniambia naanzia tu mwenyekiti, nitakuja mwenyewe kukuletea vitu vingine vilivyobaki. Kwa hiyo namshukuru sana mchungaji, alikuwa asiti mara anapoona anapenda maendeleo. Yaani kifupi ni kwamba ni mtu ambaye anapenda maendeleo.
Haya bwana Charles.
Asante mchungaji.
Haya. Kwa hiyo basi ni uchaguzi utaambia watoto uchaguzi wa uhuru na amani na utulivu, uchochee umoja wa nchi, watu wakauze sera sio matusi. Hata baada ya uchaguzi tubaki kuwa nchi moja, mtaa moja, tarafa moja, wilaya mpaka taifa moja. Hayo ndio maneno ya nani? Ya mzee wa UPAKO. Maana mwisho yote sisi ni Watanzania. Na bado tunahitaji imani na amani, tunahitaji utulivu wa nchi. Hawa watu ni watu yani ngoma mimi ndio mpiga kura mwenyewe ningesema arudi tena. Yaani watu waungwana, wasikivu, majasiri, wana busara, watulivu. Haya matendo yao tu mazuri sababu wenyewe hawana budget kwamba wangejenga barabara, hawana budget. Lakini wamesimamia maendeleo angalau nao barabara za magreda zile. Yaani watu yani ni watu ambao wana nidhamu ya hali ya juu ya viongozi. Hiyo ndio ndawakumbuka. Na mdojewe mitaa hapa kata yetu iko ni tulivu sana. Haina matukio, hautasikia vibaka vibaka au jambazi jambazi. Imetulia sana. Lakini sababu ni hawa ambao wanaondoka sasa madarakani na ujumbe wao wale. Kwa hiyo mimi nasema bila unafiki, bila hila, hawa jamaa wamefanya kazi kubwa. Si ndio bwana?
Wamepiga mwingi. Wameupiga mwingi.
Wameupiga mwingi. Yaani hawa ndio wanamhakikisha vizuri Samia hao. Hii ndio hawa ndio wachapakazi hao wa Samia Suluhu Hassan hao.
Naitwa Charles Kiwinza. Nilikuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa Kajima. Nilikuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa Kajima kwa sasa. Sasa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.